Naitwa Joyce Simon, ni mwanachama wa Green Health. Kuelekea maadhimisho ya siku ya maji duniani, Green Health, AfyaPopote, Wash Club pamoja na TEHSA tumeungana na sekta ya maji pamoja na wadau tofauti tofauti wa maji hapa nchini na hata nje ya nchi katika kutoa elimu kujua umuhimu wa maji na thamani ya maji katika mazingira tuliyopo. Elewa maji ni nini, elewa umuhimu wa maji na namna tofauti tofauti za kutibu maji pamoja na kulinda vyanzo vya maji. Karibu tarehe 22, ungana pamoja nasi katika kufahamu elimu juu ya maji. Asante.
Naitwa Given Sam, ni mwanafunzi wa mwaka wa pili Environmental Health Science, pia ni mwanachama wa TEHSA. Maji ni nini? Maji ni kimiminika ambacho ni kiini cha uhai wote duniani. Miili ya binadamu, wanyama na mimea yote imeundwa asilimia kubwa na maji, ambapo binadamu ana takriban asilimia 60 ya maji. Duniani maji yameunda takriban robo tatu ya dunia nzima, ambapo ni asilimia 71.11. Vyanzo vya maji. Tuna vyanzo mbalimbali vya maji ambavyo ni kama mito, maziwa, mabwawa, chemichemi, maji ya chini ya ardhi pamoja na maji ya mvua, ambapo kwa matumizi ya binadamu tunategemea vyanzo hivi na vinahitaji kutunzwa. Lakini pia asilimia kubwa ya maji ni maji chumvi ambayo ni ya baharini, lakini maji ya binadamu ya matumizi ambayo yanafaa ni asilimia ndogo sana. Hivyo kuna umuhimu sana wa kutunza vyanzo vya maji ili kukidhi mahitaji ya binadamu. Cha mwisho zaidi, ningependa kuongelea kuhusu maji safi na salama. Maji safi ni maji ambayo kwa macho yetu yanaonekana ni maji ambayo hayana uchafuzi wowote, lakini si salama. Lakini tunapoongelea maji salama ni yale maji ambayo yamechemshwa, ambayo yamepimwa na yanafaa kwa ajili ya matumizi ya binadamu. Ili kupata maji safi na salama, inapaswa kutunza vyanzo vya maji na pia kuhakikisha kila binadamu anapata urahisi wa kufikia maji safi na salama.